الحمد لله، الحمد لله المتفرد بالجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتعالي بعظمته ومجده، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونهجر ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، فقنا عذابك يوم تبعث عبادك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله, ni bakhti nyingine, ni majaliwa mengine tuliyojaliwa na Allah Azza wa Jal kudiriki msimu mwingine wa kheri wenye fadhila nyingi na malipo makubwa kwa kila kheri ambayo itafanywa ndani ya msimu huo. Ala wa huwa al-ashru al-awwal min Dhulhijja, msimu wenyewe ambao tumebahatika kuudiriki ni siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Leo tayari ni tarehe mosi kwa mwandamo wa kimataifa ambao unazingatiwa na nchi nyingi rasmi, ikiwa ni pamoja na jirani zetu wa Kenya. Chief Kadhi, kadhi mkuu wa Kenya, naye jana alitamka, hapo awali alishatamka kwamba katika mwezi wa Dhulhijja moja kwa moja nchi ya Kenya itakuwa inafuata mwandamo wa kimataifa. Siku ambayo mahujaji wamesimama Arafa ndiyo siku ambayo tutafunga Kenya yani, na siku ya pili ndiyo siku ambayo tutaingia kwenye Eidul Adha. Kwa hiyo jana pia kadhi mkuu wa Kenya ametangaza rasmi kwamba leo ndiyo tarehe mosi ya mwezi wa Dhulhijja pamoja na nchi mbalimbali duniani. Hakika haya masiku ambayo tumeanza ni miongoni mwa masiku adhim yenye fadhila, yenye nafasi kubwa kwa Allah Azza wa Jalla, na inatosha Allah Azza wa Jalla kuonyesha fadhila za hizi siku 10 kuziapia ndani ya Qur'an. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, wal fajri wa layalin ashrin, naapa kwa alfajiri, lakini pia naapa kwa masiku 10. Dhahaba jumhuru almufassirin ila anna almurada bihadhihi alashri ashru dhulhijja. Kundi kubwa la wanazuoni kama alivyoeleza Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, wanasema allayali alashri, siku 10 ambazo Allah ameapa kwazo kwenye aya hii ni siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Ndio maana ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala walifikia kuzifadhilisha hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja kushinda siku 10 za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aliwahi kuulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, ashru Dhulhijja wal ashru al-awakhir min Ramadhan ayyuhuma afdal, siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja na siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhan, hizi 12 kumi gani ni bora kuliko nyingine?
Akasema alayhi rahmatullahi ta'ala, amma binisbati al-ayyam fa ashru dhil-hijja afdalu min akhiri au min ashri Ramadan. Ama kuhusiana na mchana, mchana kama mchana, hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Wa amma binisbati layali fal'ashru al-awakhir min Ramadan afdal min ashri Dhulhijja. Lakini ukiangalia kwa upande wa usiku, siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhan ni bora kuliko siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. 10 za mwisho mwezi wa Ramadhan zimepata fadhila kwa usiku wake, kwa sababu ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadr. 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja zimepata fadhila zake, bimaana mchana, kwa sababu ndani yake iko siku ya Arafa, na tunatambua fadhila na ubora na nafasi ya siku ya Arafa. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala anaeleza siri kwa nini hizi siku 10 zimekuwa ni bora kuliko siku 10 nyingine zozote duniani. Qala alayhi rahmatullahi ta'ala, walladhi yadhhar anna sababa fi imtiyazi hadhihi al-ashr limakani ijtima'i ummahati al-ibadati fihi kas-salati was-sadaqati was-siyami wal-hajj wala yata'atta dhalika fi ghayrihi. Na kinachodhihiri sababu ya hizi siku 10 kuwa bora zaidi katika siku za dunia ni kwa sababu ya kujumuika ibada mbalimbali ndani ya hizi siku, ibada ambazo haziwezi kujumuika kwenye siku nyingine zozote. Akasema kama vile ibada ya kufunga, ibada ya kuswali, ibada ya kutoa sadaka, pamoja na ibada ya kutekeleza alhajj. Hii ni ibada ambayo haipo isipokuwa ndani ya msimu huu. Ibada ya haji haipo katika mwezi wa Ramadhani. Naam, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna funga, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna sala, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna sadaka. Haya yapo pia katika hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, lakini kilichopo hapa na kule hakipo ni ibadatul hajj. Ndio maana haya masiku yamekuwa ni masiku bora yenye kupendwa na Allah Azza wa Jalla na yenye fadhila kubwa zaidi. Ayuha almuslimuna ibadallah, ukiwa huu ndio ubora wa haya masiku 10, nini maana ya ubora huu na ni lipi ambalo Muislamu anatakiwa alifanye katika kuitumia fursa hii kubwa? Kwa Muislamu ni kujitahidi katika kufanya ibada mbalimbali. Haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na huu ndiyo utumiaji mzuri wa fursa. Na Allah Azza wa Jalla kwa mahaba yake, jinsi anavyotupenda, ametuwekea misimu mbalimbali ndani ya mwaka, misimu ambayo ni fursa. Muislamu ukijitahidi kufanya kheri unaongezewa maradufu katika thawabu na malipo siku ya Kiyama. Kweli umri wetu ni mfupi ukilinganisha na wale waliotutangulia. Watu walikuwa wanaishi kwa maana ya kuishi, lakini umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama alivyosema yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam, umri wa watu wangu ni kati ya 60 mpaka 70, ni wachache wavukao hapo. Lakini Allah Azza wa Jalla katupa fursa mbalimbali za kufanya kheri, na unapofanya kheri malipo yake utawapita hata hao walioishi miaka elfu na elfu. Tunao msikiti mtakatifu wa Makkah al-Mukarrama, tunao msikiti mtakatifu wa Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, al-Masjidun Nabawi. Ukiangalia kwa mfano katika fursa tulizopewa, tunarudi katika huu mwezi wa Dhulhijja, katika fursa tulizopewa, na fursa hii wanaipata wale ambao watakwenda katika miji hiyo, iwe ni kwa ibada ya haji au kwa ibada ya umra. Swala moja unayoswali kwenye Al-Masjidul Haram ni sawa na swala 100,000 utakazoswali misikiti mingine. Swala 100,000 nahisi kwa umri wa kawaida unahitajia miaka 55 ndio uziswali. Swala 100,000 miaka 55 ndio utaswali swala 100,000. Kwa hiyo swala moja tu katika Al-Masjidul Haram ni sawa na swala ulizoswali ndani ya miaka 55. Swala moja jamani. Ukiswali 5 kwa siku, Ukikaa pale wiki, ukikaa siku 10, siku 20, mwezi, la shaka ni fadhila kubwa sana. Nenda katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Swala moja unayoswali katika msikiti wa Mtume ni sawa na swala 1000 unazoswali kwenye misikiti mingine. Ni kheri hizi, ni fursa hizi tumepewa ili tuongeze katika thawabu na malipo, kwa sababu tayari umri wetu ni mdogo. Huenda hatujajaliwa kwenda katika miji hiyo, lakini hivi sasa tupo katika msimu mwingine ambao ni msimu wa kheri. Popote ulipo Muislamu, unatakiwa ujipinde, ujitahidi katika kuyatumia vyema haya masiku, kwa sababu amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi inayosimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ma min ayamin al'amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Hakuna siku ambazo matendo mema yoyote utakayoyafanya yanapendwa zaidi na Allah azza wa jalla kushinda matendo mema yanayofanywa ndani ya siku hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Na maana ya amali kupendwa na Allah ni kwenda kupata fadhila kubwa, thawabu nyingi, ujira mkubwa siku ya malipo. Masahaba yakawavutia sana haya maneno, wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah? Ina maana amali zinazofanywa kwenye haya masiku 10 ni bora kushinda hata jihad katika njia ya Allah. Qala alayhi salatu wassalam, wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bishay. Hata jihadi katika njia ya Allah haifikii fadhila ya matendo yanayofanywa ndani ya hizi siku 10, labda kwa mtu aliyotoka jihadi kwa nafsi yake na mali yake, na hakuna chochote kilichorudi katika hivi viwili. Mali yake imetumika huko na yeye mwenyewe amekufa shahidi, huyu atakuwa bora. Kinyume na hapo, ubora unabaki katika haya masiku 10. Jamani, hii ni fursa, tujitahidi kuitumia fursa hii vilivyo. Hivyo basi, katika yale ambayo ni muhimu kuhusiana, tujipinde kwenye hayo katika haya masiku 10, pamoja na kuwa ni wasia wa kufanya kila kheri, lakini kuna baadhi ya kheri lazima tuzipigie mistari. Jambo la kwanza, ightinamul waqt, ni kuutumia sasa muda wako vyema, kuutumia muda wako vizuri. Wallahi wengi wetu tumeghafilika na fursa hii, tofauti kabisa na fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu wanatambua fadhila za mwezi wa Ramadhani, na unapoingia mwezi wa Ramadhani wanabadilika, lakini katika mwezi wa Dhulhijja mpaka wengine wanashtukizwa kwamba kesho ndio Eid. Wanajiuliza, kwani imekuwaje kwaje, mbona ghafla? Tofauti na Ramadhani, watu wanafuatilia mwezi. Jamani, leo Shaabani ngapi? 15. Leo Shaabani ngapi? 20. Leo ngapi? Leo ya Umushak. Kwa hiyo watu wana habari, lakini katika mwezi wa Dhulhijja huenda wengine ndio wanastuka, la, leo tarehe 1, kwani imekuwaje? Hatuna habari maskini. Ina maana ni rahisi sana mtu kupitwa na hii fursa, wa huwa la yadri wa huwa la yash'ur. Hujachelewa, leo ndio sasa tarehe 1. Tumia muda wako vizuri, itumie fursa vizuri, utumie wakati vizuri. Wakati wako jamani ndio umri wako, na hakuna kitu cha thamani kwenye maisha ya Muislamu zaidi ya muda wake, kwa sababu saa yako ndio umri wako. Linapokatika lisali moja katika maisha yako, imekatika sehemu katika umri wako. Na Ijumaa ya leo ni tofauti na Ijumaa ya wiki iliyopita, kama ambavyo Ijumaa ya wiki ijayo ni tofauti ya Ijumaa hii. Kinachojikariri ni majina, lakini siku sio kama siku. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatuhimiza kutumia fursa ya muda, akatuambia igtanim khamsan qabla khamsin, tumia fursa ya mambo matano ulionayo kabla ya ujio wa matano mengine yatakayokuondolea fursa haya matano. Akasema tumia uhai wako kabla ya kifo, ndio wakati huo. Tumia afya yako kabla ya maradhi. Tumia utajiri wako kabla ya ufakiri. Tumia faragha yako kabla ya kushughulishwa. Haya yote yametuhimiza Mtume alayhi salatu wassalam katika lugha hii ya fursa tano, ambapo mwisho wa siku unaona siri ni alwaqt.
Na hakika alayamu tajri sari'an, siku zinakwenda kasi sana sana sana. Jumapili ijayo itakuwa ni siku ya Eid. Sio hii ya kesho kutwa, hiyo ijayo itakuwa ni siku ya Eid. Bi maana hizi siku tunazozizungumzia mpaka Jumamosi ya tarehe 15 itakuwa ndio zimefika mwisho. Kwa hiyo ni muda mfupi Muislamu jipinde, jitahidi katika kufanya taa. Kwa hiyo wasia wa kwanza ni iktinam alwaqt, kuutumia muda wako vizuri. Kama tulivyojiwekea program nzuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, tujiwekee vile vile ratiba nzuri za kutumia fursa hii vizuri, nikimaanisha haya masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Salafu na salih, wema waliotangulia, kuna makundi matatu kwao ilikuwa ni makumi ya fursa. Walikuwa wanajipinda katika ibada, wanajipinda katika taa. Kumi la kwanza ni kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Kumi la pili ni kumi la mwanzo hili katika mwezi wa Dhulhijja. Kumi la tatu ni kumi la mwanzo katika mwezi wa Muharram. Jambo la pili la kuhusiana pamoja na ibada mbalimbali, lakini vile vile zingatia ibada ya asiyam, ibada ya funga. Ni ibada ambayo fadhila zake ziko tofauti kabisa, na yanatosha yale maneno yaliyokuja kwenye alhadith alqudsi. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam kutoka kwa Allah azza wa jalla, kullu amali ibn adam la illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Matendo yote anayofanya mwanadamu ni yake isipokuwa siyam, isipokuwa funga, hiyo ni yangu. Anasema Allah, hiyo ni yangu na mimi ndiye mlipaji. Taa zote tunafanya kwa maagizo ya Allah na atakayetulipa ni Allah, lakini hii funga imetajwa hivi kuonyesha umaalumu wake na ukubwa wa malipo yake kwa Allah azza wa jalla. Imekuja katika hadithi ya Hunaida ibn Khalid an baadhi azwaji nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qalat, kuna mmoja katika wake wa Mtume alayhi salatu wassalam anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumu 9 Dhilhijja, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anafunga hizi siku 9 katika mwezi wa Dhulhijja, 9 zote kuanzia moja mpaka siku ya Arafa ambayo ndiyo siku ya 9. Ndio maana alisema al-Imamu an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala kuhusiana na hizi siku 10, anasema wasiyamuhu, na kufunga hizi siku 10 mustahabu istihbaban shadida, ni sunna ambayo inapendeza sana, lakini kwa yule ambaye atapitwa na zote hizi asipitwe na siku ya Arafa. Inawezekana likatokea la kukushughulisha ukashindwa kufunga ya kwanza mpaka ya 8. Jitahidi usipitwe kufunga siku ya Arafa. Kwa nini? Fadhila zake ni kubwa, malipo yake ni makubwa. Amesema alayhi salatu wassalam alipoulizwa kuhusiana na kufunga siku ya Arafa, akasema ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wallati ba'dahu, nataraji fadhila za funga hii ya siku ya Arafa ni kusamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka wa kabla na mwaka wa baada. Kwa nini Muislamu upoteze fursa hii? Na hii ni fadhila inayojitegemea, wachilia mbali fadhila nyingine mbalimbali za ujumla zinazohusiana na ibada ya kufunga. Lakini pia kwa himizo maalum, miongoni mwa ibada ambazo ni muhimu Muislamu azitekeleze ni ibada ya haji pamoja na umrah. Huu ndo msimu wake na haya ndiyo masiku yake. Walillahi alhamdu, baadhi ya mahujaj tayari wako katika miji mitukufu, wanasubiri tu kuanzia tarehe 8 watoke mjini Makka waelekee katika viwanja vya Mina kwa ajili ya kuendelea na manasikul hajj. Ja'ala Allahu hajjahum mabrura wa dhanbahum maghfura wa sa'yahum mashkura. Na kila tunapowataja mahujaji, la shaka wale ambao hawajahiji miongoni mwetu wana shauku, wana hamu iliyopitiliza na wao siku moja waingie katika orodha hii ya wageni wa Allah azza wa jalla. Hakika ni ugeni ulio na hadhi na heshima kubwa. Qala alayhi salatu wassalam, alghazi fi sabilillah walhaj walmu'tamir wafdullah da'ahum Allah faajabuhu wasaluhu fa'atahum. Aliyetoka katika jihad fi sabilillah, Aliyekwenda kuhiji, aliyekwenda kufanya umra, hawa wote ni wageni wa Allah. Daahumullah faajabuhu, Allah amewaita wakamuitika. Wasaluhu faatahum, na kile watakachomuomba Allah, Allah atawapa. Yule aliyepewa fursa aitumie fursa hiyo, kwani huu ndio msimu wa kutekeleza ibadatul hajj. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin washukru lillahi shukra shakirin والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Wa fi khitami hadhihi alkhutbah, nikiwa namalizia khutba hii nihitimishe na masala mawili muhimu sana. Almasalatu alula, jambo la kwanza, kwa mujibu wa mwandamo ambapo leo ni tarehe 1 katika mwezi wa Dhulhijja, la shakka siku ya Arafa itakuwa ni siku ya Jumamosi ijayo. Najua kila mtu anapiga mahesabu hapo haraka haraka, ndio hivyo. Leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja, Jumamosi ijayo itakuwa ndio siku ya Arafa ambayo itakuwa tarehe 15 Juni. Mtume alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Busr an ukhtihi Samma, amekataza alayhi salatu wassalam kufunga siku ya Jumamosi. Qala alayhi salatu wassalam, la tasumu yawma as-sabti illa fima iftarada Allahu alaykum fa in lam yajid ahadukum illa lihaa inabatin aw 'uda shajaratin falyamdughu. Wal hadith rawahu at-Tirmidhi wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa ghayruhum wa sahahahu al-Albani fi al-Irwa. Anasema alayhi salatu wasalam, msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa funga ya fardhi. Na ikiwa mmoja wenu atakosa cha kutia mdomoni kuonyesha kwamba hajafunga, ale hata ganda la zabibu au gome la mti, achukue atafune kuonyesha kwamba hajafunga. Hadithi hii inaweza ikaleta mushkila kidogo. Sasa Arafa itakuwa Jumamosi na katazo liko wazi, tunafanyaje? Tunafanya hivi. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, kama hadithi hii itakuwa ni hadithi sahihi, kwa sababu wapo wanazuoni walioidhoofisha, wapo wanazuoni walioidhoofisha. Alimamu Malik anasema hii hadithi ni uongo, Alimamu Abu Daud anasema hii hadithi ni mansukh, na wengine katika wanazuoni. Lakini hizi kauli zao ni dhaifu. Kauli sahihi ni kwamba hadithi hii ni hadithun sahihi. Kwa hiyo tubaki hapo kwamba ni hadithi sahihi. Ikiwa dhaifu, haya mengine tunayosema hayana maana, lakini tuzingatie kwamba hadithi hii ni hadithun sahihi. Wanasema ahlul ilmi, kwa usahihi wa hadithi hii tuichanganye na hadithi nyingine, tutapata maelekezo mazuri. Wakasema pale ambapo funga ya sunna ya siku ya Jumamosi utaichanganya na siku kabla au siku baada, hili katazo linaondoka. Ukianza kufunga Ijumaa ukafunga na Jumamosi inayofuata, au ukafunga Jumamosi na Jumapili inayofuata, taban safari haitawezekana kwa sababu Jumapili ni siku ya Eid na ni haramu kufunga siku ya Eid. Kwa hiyo kwa mtazamo huu tumebaki na Jumamosi yenyewe na siku ya nyuma ambayo ni siku gani? Siku ya Ijumaa. Kwa hiyo siku hii ya Jumamosi unapoichanganya na siku kabla au siku baada, lile chukizo na katazo linaondoka. Kwa nini? Kwa sababu amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abu Huraira amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la yasumanna ahadukum yawma al-jum'a illa yawman qablahu au yawman ba'dahu, mmoja wenu asifunge siku ya Ijumaa Mmoja wenu asifunge siku ya Ijumaa isipokuwa atakapofunga pamoja na siku ya Ijumaa siku moja baada au siku moja kabla. Siku moja kabla ya Ijumaa ni siku ya Alhamisi, na siku moja baada ya Ijumaa ni siku ya Jumamosi. Lakini pia imekuja kwenye hadithi ya Bi Juwairia bintul Harith, mmoja katika wake wa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam alikwenda kumtembelea au alikwenda kwa Bi Juwairia siku ya Ijumaa, akamkuta amefunga. Akamuuliza, asumti ams, jana ulifunga? Akasema hapana. Atasumina ghadan, kesho utafunga? Akasema hapana. Mtume akasema idhan faaftiri, kama unataka kufunga Ijumaa peke yake fungua. Maana yake lau ingefunga Alhamis na Ijumaa ingefaa, au ingefunga Ijumaa na Jumamosi kadhalika ingefaa. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kututoa kwenye hili katazo ni kuunganisha siku ya Arafa kwa mwaka huu na siku moja kabla. Bimaana utafunga siku ya Ijumaa ambayo ni yaumu tarwiya tarehe 8 pamoja na siku ya Jumamosi ambayo ndiyo siku ya Arafa. Hii ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, maana ya hii hadithi, haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika wanazuoni wa zama hizo, lakini vile vile Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen katika wanazuoni wa zama hizi pamoja na wengine wengi, wanasema maana ya hili katazo ni pale ambapo mtu ataikusudia Jumamosi kama Jumamosi, lakini ikiwa hii Jumamosi itaangukiwa na funga ambayo ina fadhila kama vile Ashura au funga ya Arafa, atatakiwa afunge hiyo siku, kwa sababu lengo lake si Jumamosi, bali ni hiyo funga ambayo imeangukia ndani ya siku ya Jumamosi. Hivyo katazo lililopo kwenye hadithi hii litabaki katika sura moja. Sura yenyewe ni kwa yule ambaye atakusudia kuifunga Jumamosi kama Jumamosi, huyu anakatazwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu a'lam. Pamoja na kuwa masala haya na ikhtilaf, na wengine wanakataza kabisa kwa namna yoyote kwamba madamu ni Jumamosi sawa sawa uunganishe na siku kabla au baada, au Jumamosi hiyo iangukiwe na siku kama vile ya Arafa itakavyokuwa mwaka huu, au siku ya Ashura, haifai kufunga. Hii ni kauli ya baadhi ya wanazuoni, lakini alladhi yadhhar annahu aqrabu ila sawab, kile kinachodhihiri kwamba kiko karibu na sawa ni hivi tulivyoeleza. Itafaa ukiunganisha na siku kabla au siku baada, na itafaa pale ambapo hiyo Jumamosi imeangukiwa na siku ambayo kufunga kuna fadhila maalum kwenye siku hiyo kama vile Arafa au Ashura au mfano wake. Almas'ala thania wa biha nakhtimu khutbatana. Jambo la pili, na tunahitimisha kwa jambo hili. Amepokea Imam Muslim min hadithi Ummi Salama radhiyallahu anha kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, idha raaitum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhhiya falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, au kama qala alayhi salatu wassalam, mnapouona mwezi mwandamo wa Dhulhijja, unapoingia mwezi wa mfungo tatu na ndio umeshaingia, wa arada ahadukum an yudhiya, na mmoja wenu akawa na kusudio la kuchinja udhiya. Na hapa naomba nitoe tambihi jamani. Mtume alayhi salatu wassalam kama anavyoeleza Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, asha fil madinati 10 sinin kulluha yudhi. Bwana Mtume ameishi Madina miaka 10 na miaka yote alikuwa anachinja udhiya alayhi salatu wassalam. Alikuwa na uwezo gani sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa anamiliki kiasi gani katika dunia? Maisha yake yalikuwa ni maisha ya kawaida sana. Kwenye kipato cha dunia maisha yake yalikuwa ni maisha ya kawaida. Alikuwa anaweza kukaa miezi miwili nyumbani kwake hakujawashwa moto. Sasa ajabu leo mtu ana uwezo wa kununua mbuzi au kondoo ambaye anatosha kwa familia yako, wewe, mke wako, watoto wako, mbuzi mmoja anatosha. Lakini kwa sababu kuna nyama za bwerere, kuna nyama za bure zinapatikana kirahisi, basi watu wameacha hii ibada, wanasubiri nyama za wahisani. Hapana, hizi sadaka zinazotujia kutoka kwa wahisani iwe ni msaada kwa wale ambao ni wadhaifu wa hali, labda hawana uwezo wa kuchinja, na hawa pia ni wengi. Lakini mimi na wewe ambao tunajimudumudu, laki, laki na nusu, 200,000, wengi jamaa tunaziweza hizi. Kwa hiyo tusijiache nyuma katika hii ibada kuona kwamba Mchinjaji pale, mimi rafiki yangu hata nikitaka ng'ombe mbili atanipa. Ya nini mchinje? Unachinja ibadatan. Wallahi mara nyingine unasikitika unapokwenda sehemu ambazo kuna chinjwa hawa wanyama wa sadaka hawa. Naweza ukamwona mtu amekuja na gari yake ya maana anasubiri kondoo. Yaani alipotoka mpaka kufuata ile nyama, mafuta ni 100,000. Hajapata mbuzi. Kapata. Mara nyingi inakuwa uroho, lakini inawezekana sio uroho, ni kutokutambua. Kwa hiyo hebu tuzinduke Waislamu, tubadilike. Fursa za wahisani ziendelee kubaki kuwa ni fursa, lakini wewe ambaye una uwezo azimia kuchinja kama alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo maelekezo, unapoingia mwezi wa Dhulhijja, mmoja wenu akakusudia kuchinja, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, aziache nywele zake za mwili mzima, asinyoe popote. Wa adfarihi, pia aziache kucha zake, asikate. Ataruhusiwa wakati gani kukata? Baada ya kuchinja. Kama atachinja Idi mosi, baada ya kuchinja ndio akihitaji kunyoa nywele atanyoa, akihitaji kukata kucha atakata. Kama atachinja Idi ya pili ni mpaka atakapochinja. Kama atachinja Idi ya tatu ni mpaka atakapochinja. Kwa hiyo haya ni maagizo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, muhimu sana kuyazingatia. Ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wametaja hikma kadhaa katika hili, lakini mwisho wa siku haya ndiyo maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah. Namaliza kama nilivyoanza, tuko katika kipindi cha fursa, tulitambue hilo na tuitumie fursa hii vyema kwa kujitahidi kufanya kila aina ya kheri ambayo tunaweza tukafanya. Na hizi chache tulizozitaja tumezitaja kama mfano, haina maana ndio hizi tu. Chochote cha kheri ulichojaaliwa na Allah Azza wa Jalla kukifanya kifanye, fadhila, thawabu, malipo ni makubwa. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie min ahli al-bushra alladhina qala fihim fabashshir ibad alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ibadallah, الله عظم قدر جاه Muhammadyn وأناله فضلا لديه عظيما في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم من وفقته لحج بيتك هذا العام فاجعل حجه مبرورا وذنبه مغفورا وسعيه مشكورا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.